Wamesema bomba limepasuka, lakini bomba washalitengeza. Ukienda mitaa mingine Nyali maji yanatoka, ukienda mitaa mingine maji. Kwa nini sisi hatupai maji? Maji hakuna, lakini bili yaja. Lazima kuna muangalie kuna nini. Kwa nini Old Town peke yake ndio maji hakuna? Au ni bomba la Old Town peke yake ndio halifai? Eh? Na sisi tunataka maji pia Old Town, tuwaombeni, tuwaomba hawa wakubwa watufikirie na sisi walete maji. Kama ni governor, kama ni nani waweza kuzungumza na hao wakubwa wa maji.
Ya sisi kitu ambacho chatusikitisha ni kuwa Warma wanazunguka sasa kila mahali, ukichimba borehole wanakushika, wanakuambia tunataka permit. Mwanzo uende kwenye geologist ulipe 25,000, kisha alafu permit yenyewe ni 12,500. Ukishalipa hizo, alafu wanakuambia kila mwaka ulipe 25,000. Sasa ikiwa serikali haituletei maji na alafu sisi twachimba borehole zetu zenyewe.
Bwana Governor, hili jukumu lako, sisi ni watu wako, na MCA wa Old Town pia na yeye ashughulike, aangalie hili jambo ni muhimu. Madam kilio kinatoka kwa wananchi, ni lazima na ni wajibu wake wawaelezee Ministry of Water.
Maji hatuna area hii. Yule ambaye ataka kutupa maji, Mwenyezi Mungu atambariki. Watoto waenda skuli hawana maji, maji ya kuoga, maji ya kunwa. Kwa hivyo tuomba msaada Mungu, ndugu zanguni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, tumejalia kutokamana na maji kila kitu kiko hai. Aya hii yamaanisha ya kwamba hata sisi watu wa Old Town ili tupate uhai wa kisawasawa ni lazima tupate maji, lakini la kusikitisha ni kuwa maji fresh kwa upande wetu Old Town ni tatizo sugu. Mpaka dakika hii hatujaweza kupata maji kama vile inavyohitajika mwananchi apate maji, na ndipo maana wengi katika wakaazi wa Old Town wanalalamika, na hata leo katika baraza letu hili la Mnazi Mmoja twaona tuko na wanati wa Old Town mbalimbali, wazee, vijana, na wako katika kulizungumzia suali hilo litaweza kutatuliwa vipi, litaweza kutatuliwa vipi. Kwa hivyo hapa hatuko yani sisi kumshambulia mtu, bali tuko katika kuangalia ni namna gani tutaweza kutatuliwa hili jambo ili nasi tupate maji kwa wakati, tupate maji kama wanavyopata watu wengine. Yako maeneo katika mji kama huu Mombasa, maeneo ya Nyali, maeneo ya Kizingo, utakuta kule ukienda maji yanapanda mpaka ghorofa ya 10, mpaka ghorofa ya kwa nini? Hali kadhalika kuna malori ya maji ambayo kwamba yazunguka na maji fresh wanauza. Maji kama yale wanayatoa wapi? Sisi tusipate, wao wapate. Kwa hivyo ni suala ambalo kwamba nina imani likikaliwa chini na wazee na viongozi wa kiserikali litaweza kutatuliwa, ingawa kama nilivyotangulia kusema ya kuwa suala kama hili au tatizo kama hili ni donda sugu, lakini nina imani ikiwa tutashikana tukae pamoja kutapatikana suluhu. Mimi nishamaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba kama mkazi wa Old Town tupate maji, manake tumekaa karibu mwezi mzima leo maji Old Town hajatoka, na sijui kwa sababu ni sababu gani. Wamesema bomba limepasuka, lakini bomba washalitengeza. Ukienda mitaa mingine Nyali maji yanatoka, ukienda mitaa mingine maji. Kwa nini sisi hatupai maji? Wametuahidi maji mara tatu kwa wiki, lakini hata mara moja hawayaleti. Afadhali ngao wayalete mara moja, lakini watu wajue siku nzima yeo yako maji, tutaweza kukinga maji. Lakini hawaleti kabisa, na kila ukiwaambia kwambia hivi wako. Sasa mimi sijui wakubwa, manake hawezi kupiga simu wakazungumza na idara za maji wakatuambia kuna nini. Manake sisi tunanunua maji sasa kwa watu kila siku lazima tununue maji 200, 300, na bili ya maji haja vile vile kila mwezi. Maji hakuna lakini bili haja. Sasa sielewi ni vipi, sio? Wakubwa mtaangalia hali, sio? At least tupate maji hata kama ni wiki mara moja, lakini tupateni maji, sio? Kuna watoto waenda maskuli, kuna nguo zinataka kufuliwa, kuna uswafi, kila kitu ni maji, sio? Sasa bila maji itakuwaje? Na Old Town nzima hii hakuna maji. Haiwezekani bana. Lazima kuna muangalie kuna nini. Kwa nini Old Town peke yake ndio maji hakuna? Au ni bomba la Old Town peke yake ndio halifai? Eh? Na sisi tunataka maji pia Old Town, tuwaombeni, tuwaomba hawa wakubwa watufikirie na sisi walete maji.
Kama ni governor, kama ni nani waweza kuzungumza na hao wakubwa wa maji watuletee maji na Old Town sisi pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmed Muhammad Abdul Malik, mkazi wa Old Town. Pia sisi kitu ambacho chatusikitisha ni kuwa Warma wanazunguka sasa kila mahali, ukichimba borehole wanakushika, wanakuambia tunataka permit. Mwanzo uende kwenye geologist ulipe 25,000, kisha alafu permit yenyewe ni 12,500. Ukishalipa hizo, alafu wanakuambia kila mwaka ulipe 25,000. Sasa ikiwa serikali haituletei maji na alafu sisi twachimba borehole zetu zenyewe, alafu twapata maji, alafu wao wanataka kututilia mita pia kwenye boreholes. Mimi nasikitishwa sana na habari kama hii, ni kuwa sisi government haitupi maji, na tukitafuta maji wenyewe tunaambiwa lazima tu tafute ripoti ya survey report, alafu tukate mapamit, alafu na kuna mapamit ya kila mwaka, na katika boreholes washaanza kututilia meters, na hapo ndo hatujafahamu kabisa. Government ingekuwa inatupa maji alafu wakachaji upande wa borehole ingekuwa sawa, lakini government haitoi maji na watu wakichimba borehole zao wanapata tabu. Kwa hivyo ningependa sana bwana governor uiingilie mambo kama haya.
Kama waliotangulia wazungumzaji, mimi naongezea tu kuwa Bwana Governor, hili jukumu lako, sisi ni watu wako, na MCA wa Old Town pia na yeye ashughulike, aangalie hili jambo ni muhimu, madam kilio kinatoka kwa wananchi, ni lazima na ni wajibu wake wawaelezee Ministry of Water ili waweze kulichukua jukumu hili, ambapo watu wetu wanapata shida, na walichukulie kwa hali ya juu.
Wewe zungumza bwana. Huyu manake huyu mashallah akizungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kusema kweli, kitu kinachoshangaza ni kuwa sisi watu wa Old Town siku zote kila kitu cha kwetu kiko nyuma. Mabarabara yetu mabovu, maji hakuna. Ukitaka maji, mashallah, maji ya mavi yameenea mitaa yote, utachoka wewe kuyaona, lakini hakuna, hayapatikani. Twasahauliwa kwa sisi tuko na family. Sasa hili jukumu ni la hawa watu watatu ambaye ni bwana governor na huyu konsela wetu pamoja na mbunge wetu. Kwa nini hawa hawashirikiani wakajua hili jukumu la watu wa Old Town laenda vipi? Sisi tusisahauliwe huku, sisi ni watu wa kutengwa tengwa kwa kila kitu. Baraza ile sijui curfew nini tulifanyiwa sisi watu wa Old Town. Haya mambo mengine ya maji sisi huku twasahauliwa. Shida iko wapi? Na sisi ni watu huku pia. Wakati wa kura sisi twatafutwa, wakati wa maji shida shida hatukumbukwi, hatutafutwi, hatuulizwi. Hii shida iko wapi? Ikiwa ile bomba ni bovu lishatengezwa, sasa kuna bomba gani jingine ambalo linataka kutengezwa? Kwa hivyo sasa hapa sisi kitu tunachotaka ni kuwa ni maji yapatikane, na ikiwa mtu amechimba kisima chake hana ruhusa ya kulipia, kwa sababu maji wayatafuta mwenyewe, vipi uyalipie? Hii ni makosa. Kwa nini mdhulumu mtu ikiwa hiyo kitu wajitafutilia mwenyewe? Hii ni makosa. Kwa hivyo lazima tuambiane kweli.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.